Nilikuwa na wife ameniachia watoto watatu. Akaondoka, mimi nilikuwa kazini.
Ni kisa cha kweli cha baba mmoja ambaye mimi hapa ninampa jina la Baba Neema, mkazi wa Isyesye jijini Mbeya, ambaye anaelezea changamoto ya kukimbiwa na mke wake na kisha kuachiwa watoto. Swali la kujiuliza, je, jukumu la kulea familia ni la nani? Na hapa Baba Neema anaendelea kutueleza.
Kwa mimi pale sasa nilichokifanya, kwanza kumuuliza anarudi harudi. Ndani ya mwezi mawasiliano yeye anagoma. Ananipa masharti ambayo ni magumu ambayo mimi siyawezi. Kwa mimi nikafanya maamuzi yaliyokuwa sahihi kwamba familia yangu isije kupata shida. Maamuzi yangu niliyafanya ndani ya mwezi mmoja, nilianza kuangalia ni nani anaweza kaishi na hao watoto, kwa sababu shughuli zangu mimi za mbali. Nikampata na mpaka sasa hivi watoto, mmoja sasa anafanya kazi hapo Majoni, mmoja yuko form 3 Ilomba Sekondari, mwingine yuko Malama Mbalizi yuko form 2. Kwa na maisha yanaendelea. Ila nilipata shida kwa yeye kuumia kwamba mke wangu, ninapozungumza mke unaelewa. Kwa mimi binafsi siwezi kupata shida kwa ajili ya kulea watoto. Napoanza mahusiano na wewe, najua lazima kuna watoto. Na najua watoto sio kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Kwa hiyo wewe unapoona hawana thamani wewe watoto. Unajua Mungu ana, kuna watu wanaoachia wanawake zao watoto. Kuna watu wanaoachia waume zao watoto. Kwa hiyo Mungu katika familia anaangalia ni, yani lazima mtu huyu kwa ajali wale watoto.
Inawezekana Baba Neema akawa ni miongoni mwa watu wengi waliopitia changamoto hiyo, na huenda hata hapa ninapozungumza yupo mtu mwenye changamoto hiyo.
Unapoishi katika maisha usitegemee kwamba utegemee mwenzio. Kwa hiyo inapotokea lolote lile, kwa mfano mke wangu kakimbia, itabidi nichukue mimi majukumu kama baba bila kufikiri lolote lile juu kwamba mke wangu kaondoka au kafanya nini, sababu ile familia ni ya kwangu. Baba anapokuwa hayupo, mama jukumu lake kwamba ile familia yote ni ya kwake. Mama anapokuwa hayupo, baba jukumu lake kwamba ile familia yote ni ya kwake. Kwa sasa mama kaondoka, familia ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nitachukua jukumu sasa kwa muda huo kama baba, kama mama, nitailea ipasavyo. Ugumu hauji kuilea ile familia. Ugumu utakuja sasa kumfikiria yule mwanamke kama mimi nilimzoea. Yaani ugumu hautakuja kwa ajili ya kuilea ile familia. Mimi kama baba nitachukua majukumu mengine jinsi ya kuisaidia ile familia. Kama kuna watoto wadogo basi nitaangalia ongeze nani ili awalee watoto. Katika maisha Mungu huwa anaongoza uishije kule mbele.
Mariam Masole kwa niaba ya wanawake anazungumziaje wazazi wanaotelekeza familia?
Inatakiwa mwanaume utunze familia yako, na ni mtu mbaya mtu ambaye anatelekeza familia yake na kuto kuitunza. Lakini mimi kama mwanamke nimeachiwa watoto, wale watoto siwezi kuwatelekeza, nitawalea, nitakachokula mimi na wenyewe watakula, nitawatunza vizuri kabisa. Sitajali ya kwamba sijui baba katutelekeza, kwa sababu mwanamke ni jeshi kubwa. Nitaweza, nitafanya kwa hali na mali ili niwatunze wanangu.
Mtoto anapokuwa akiwa na upendo na uangalizi wa baba na mama hupata usalama wa kihisia, kwani mama mara nyingi huwa ni mwenye huruma na ukaribu, na baba mara nyingi huwa ni jasiri na nidhamu, jambo linalomjengea mtoto hisia thabiti na kujiamini katika mambo mbalimbali. Nikiarifu kwa Kurunzi za Matukio kutoka kata ya Isyesye jijini Mbeya, ambapo umesikia kisa cha baba mmoja aliyeachiwa watoto na kuwalea peke yake.